Tuangalie kwingineko. Huko nchini Kenya, katika hifadhi ya asili ya Kapiti kusini mwa taifa hilo, ngamia wanapitia upimaji unaojulikana kama POCR, huku watafiti wakijitahidi kuelewa ugonjwa wa Middle East Respiratory Syndrome MERS ambao unatisha zaidi hata kuliko COVID-19 na ambao wanasayansi wanahofia huenda ukasababisha janga lijalo ulimwenguni. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Akipiga mateke na kunung'unika huku wanaume watatu wakiwa wamemshika, ngamia anaonyesha kutofurahishwa pale daktari wa wanyama nchini Kenya Nelson Kipchirchir anaingiza kijiti chenye pamba kwenye pua ya ngamia huyo. Lakini utafiti ni muhimu katika kuelewa ugonjwa wa MERS ambao unasababisha vifo kama ilivyo kwa COVID-19, ambapo wanasayansi wanahofia huenda ukasababisha janga lijalo la ulimwengu.
For the blood, it's quick.
Kupata sampuli ya damu ni haraka. Kwa kawaida unataka kufanya hivyo kwa haraka sana kusudi wasihisi maumivu. Kutoka kwenye pua unatoa sampuli, ndio hakuna hisia nzuri, lakini hata kwa binadamu ni hivyo.
Hofu ni kwamba hivi virusi ambavyo vimesambaa miongoni mwa ngamia na kwa kiwango kidogo zaidi wamiliki wao nchini Kenya kwa muda fulani, huenda kikazaliana na kuja na aina mpya ya virusi ambavyo vitasambaa nje ya jamii za wafugaji na kuingia kwa watu wengine kwa jumla. MERS ni virusi vinavyosababishwa na wanyama, inaaminika vinasambazwa na popo kwenda kwa ngamia, ambapo vina dalili kama COVID-19 kwa binadamu: homa, kukohoa na matatizo ya kupumua.
So MERS is Middle East Respiratory Syndrome coronavirus. So it's in the same family of viruses as COVID.
MERS iko katika familia hiyo hiyo ya virusi vya korona. Ni virusi vya korona, lakini ni aina tofauti ya virusi vya korona.
It's a coronavirus, but it's a different kind of coronavirus.
Inasababisha dalili za matatizo ya kupumua ambayo dalili zake ni sawa na zile ambazo tunaziona kwenye COVID.
But it also causes in humans respiratory symptoms that are similar to what we see with COVID.
Kapiti inamilikiwa na ILRI yenye makao yake mjini Nairobi na kituo cha utafiti kiko Kenya kwenye ranchi ambako wanyamapori, ng'ombe na kondoo wanafanyiwa utafiti na wanasayansi. ILRI ilianza utafiti wa ngamia nchini Kenya mwaka 2013, mwaka mmoja baada ya kugundulika kwa MERS huko Saudi Arabia, virusi vya korona ambavyo vimeua asilimia 35 ya wale ambao wamepata maambukizi, huku vifo vikiwa takriban 850 ambavyo vimerekodiwa kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO.
There are quite a number of antibodies in the camel samples.
Kuna chembechembe kadhaa za kinga mwili katika sampuli za ngamia. Kwa hiyo tumesema na tumejiuliza wenyewe swali, kwa sababu MERS ni ugonjwa wa virusi kutoka kwa wanyama. Kwa maana hiyo basi tunaweza kufanya uchunguzi kwa binadamu na kuona kama kweli ni ugonjwa unaotoka kwa wanyama.
Wataalamu wa WHO wanaamini kwa COVID-19 imeruka kutoka kwa popo kwenda kwa binadamu kupitia mnyama ambaye hajatambuliwa bado. Kwa mujibu wa WHO, kiasi cha asilimia 60 ya magonjwa ya kuambukiza kwa binadamu yanatokea kwa wanyama. Khadija Riami, VOA, Washington.